Tunaendelea na somo ambalo linasema Yesu ni mkamilifu, na tunaendelea na pati ya pili ambayo tunazungumzia pati ya urejesho. Yesu Kristo ni ukamilifu. Yesu Kristo kama ukamilifu. Yesu Kristo ni ukamilifu katika eneo la urejesho, katika eneo la urejesho. Na kama jana tulivyoanza, nilisema jambo kubwa kwamba Mungu anapoturudisha kwenye kusudi lake katika Kristo Yesu, kwa njia ya Kristo ambaye ndiyo njia ya pekee ambayo Mungu amechagua, ambayo ndiyo njia ya kuaminiwa ambayo Mungu amechagua, na hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kurudi kwenye kusudi la Mungu, kuishi kusudi la Mungu isipokuwa Kristo. Lakini tukazungumza jana ni kwamba ili mwanadamu aweze kuishi katika utimilifu wote katika kusudi la Mungu, ni lazima ndani yake apokee urejesho, na huo urejesho unapatikana tu kwa njia ya Kristo peke yake, kwa njia ya Kristo. Na jana tukaanza kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tukaona kwanza ile Mwanzo 1 mstari ule wa 26 mpaka ule mstari wa 31, tunaona Mungu anaumba kila kitu, anampa mwanadamu uwezo wa kutawala, uwezo wa kufanya kila kitu na kutawala uumbaji wa Mungu. Ikawa ni mimi na wewe ni wanadamu ambao tumeumbwa na Mungu katika huo uumbaji wa Mungu, lakini Mungu akatupa tena uwezo wa kumiliki na kutawala na kutiisha huo uumbaji ambao umeumbwa tena na Mungu. Kwa sisi sehemu ya uumbaji tumekuja kutawala sehemu yote ya uumbaji ambao Mungu kwa huo ameumba. Lakini hatukuangalia hapo, tukaangalia mambo machache pia katika ile mstari wa pili, tukaangalia baada ya anguko mwanadamu anapoteza vitu vingi pale Eden. Mwanadamu anapoteza mambo mengi, anampoteza Mungu kwanza, na baada ya kumpoteza Mungu maisha ya mwanadamu yanabadilika. Na jana tukazungumza jambo moja kubwa kwamba Mungu anaporudi au Mungu anapokuja ndani yetu au sisi tunapompa Kristo maisha yetu kuwa ni Bwana na Mwokozi, jambo la kwanza tulizungumza jana kuwa Kristo humwezesha muamini kutoendelea kufanya dhambi na zaidi kuishi maisha matakatifu. Kristo humwezesha muamini. Kwa Kristo anaturejeshea uwezo ndani yetu, anaturejeshea uwezo ndani yetu wa kuto kuendelea kufanya dhambi, lakini zaidi kuishi maisha matakatifu. Na jana nikakuelezea mambo machache, na ili tuende mbele zaidi, nikirudia hapa kidogo tutakwenda na muda, lakini leo natamani niendelee mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. Tuanze na kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Warumi 8, tuendelee hapo afu then tuingie pointi nyingine ambayo Mungu leo ametupa. Jana tuliacha kipengele kichache katika hii pointi ya kwanza, tunarejeshewa uwezo wa kushinda dhambi, lakini si tu uwezo wa kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu kama Adamu wa kwanza kabla ya anguko. Na nitakwambia kitu kidogo kabla tujaenda kwenye Warumi hiyo. Lengo la Yesu kuwa kama ukamilifu ni kuturudisha katika uumbaji wa kwanza wa awali wa Mungu kumuumba mwanadamu. Uumbaji gani? Ni ule uumbaji ambao Mungu anamuumba Adamu ambaye ni kabla ya anguko. Kwa Mungu anatamani sisi wanadamu turudi tu kama Adamu wa kwanza kabla ya anguko. Bwana asifiwe. Kuna Adamu wa kwanza kabla ya anguko, yule ambaye alikuwa anaweza kuzungumza na Mungu, yule ambaye ndani yake alikuwa na Mungu, yule ambaye alizungukwa na utukufu wa Mungu, yule ambaye kila kitu kilikuwa kimewekwa chini ya mkono wake. Anasema ninakupa bustani hii, ninakupa kila kitu. Ananemi huyu Adamu akaanza kuneni, akaita wewe utaitwa simba, utaitwa tembo, wewe utaitwa mti wa nini, wewe utaitwa mti wa maembe. Adamu ananeni kwa huo uwezo wote na namna ambavyo Adamu wa kwanza before anguko, kabla ya anguko, Mungu anatamani kwa kupitia Kristo turejeshwe tena kwa yule Adamu wa kwanza kabla ya anguko. Kwa licha ya machafuko, licha ya dhambi, licha ya migogoro, licha ya uharibifu wa dunia hii, licha ya tamaa za dunia hii, lakini Mungu anakusudia mwanadamu aishi duniani, kwenye dunia yenye uharibifu kama Adamu wa kwanza Eden. Kwa mwanadamu, mimi naye tutengeneze Eden yetu ya kuishi sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu ya kuishi duniani. Ndio maana tunasema Yesu ni mkamilifu kwa sababu vitu vyote hivyo Mungu ameweka ndani ya Kristo. Na Kristo anapokaa ndani yetu anatuonyesha uwezo wa kushinda dhambi, wa kutokuendelea kutenda dhambi, lakini zaidi kuishi maisha matakatifu, maisha yaliyojawa na kufunikwa na utukufu. Tusome kile kitabu cha Warumi 8 ule mstari wa kwanza, wote kwa pamoja tufungue tu maandiko. Warumi 8, Warumi 8. Na jana niliwapa assignment Kusoma kile kitabu cha Warumi 6. Kwa kama ulipata kusoma basi Mungu akubariki sana, lakini kama ukusoma basi ukasome tena Warumi 6 jana, lakini mimi naenda mbele kidogo, Warumi 8, na kwa neema ya Mungu nitaweza kurudi tena kwenye Warumi 6. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Maandiko yanasema, tusome kwa pamoja, moja mitatu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Siwasikii mkisoma moja mitatu, tusome kwa pamoja tena. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda katika kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Na jana nikakuibia siri namba moja ni kwamba mwili huwa hauokoki, na mwili asili yake ni dhambi. Yaani unapoona mwili wetu tulionao asili yake ni dhambi. Nikakuibia siri ya jana kwamba asili ya mwili huu ni dhambi. Na hapa anazungumza, anasema katika Kristo imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Sasa hapo tunaona kuna kitu cha ajabu, yaani maandiko yanaonyesha kwamba sheria ya Mungu ni dhaifu, lakini kuja kuangalia sheria ya Mungu si dhaifu, kwa sababu sheria ya Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mnamzungumzia sheria ya Mungu ni neno, lakini mwili kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu mwili hautii mapenzi ya Mungu, mwili unatuonyesha kwamba sheria ya Mungu ni dhaifu, au sheria ya Mungu inatusababisha sisi kutenda dhambi. Kwa Kristo anapokuja ndani ya mtu, nikakwambia jana, huwa anafanya kitu kinaitwa tohara ya mwili kwa mwili wake. Kwa anafanya tohara ya mwili huu wa dhambi au mwili huu wa asili na kutupa mwili wa roho kupitia Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Wakorintho nasema kama upo mwili wa asili, basi upo mwili wa roho pia. Kwa hiyo Kristo anachofanya kama ukamilifu wetu, anakuja kwenye mwili huu wa asili, anautairi, anaondoa udanganyifu wake na kutupa mwili na kuumba mwili mpya unaitwa mwili wa roho. Unaweza kaandika pointi muhimu sana. Kwa kupitia tohara ya Kristo ambayo haifanyiki kwa mkono wa mwanadamu, lakini inafanyika kwa damu ya Kristo kupitia msalaba, tunabadilishwa, tunaondoka katika mwili wa asili na kuvikwa kuwa mwili wa roho. Ndio maana hapa katika huu mstari wa tatu anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili, anamleta Kristo kwa mfano wa mwili, anamleta Kristo kwa mfano wa mwili, afu anaendelea anasema ulio wa dhambi, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili, katika mfano, sio kama mwenye dhambi, katika mfano wa mwili ulio na dhambi, kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika miili yetu. Kwa Kristo anakuja katika mwili unaofanana na dhambi, ili tu Kristo kupitia msalaba au Hukumu huu mwili wenye dhambi anahukumuje? Maana yake anatubadilisha, anatuondoa katika mwili wa dhambi na kutupa mwili unaitwa mwili wa roho, kwa kupitia tohara ya Kristo katika msalaba. Bwana asifiwe. Ngoja kidogo nikwambie kitu. Na jana nikakwambia pia jana hichi kitu, ninakazia tu haya maarifa, kwa sababu Mungu amenipa hapa niongeze ufahamu, nikuongeze ufahamu. Nikakwambia jana kitu kikubwa sana, kwa tohara hii tunabadilisha kuwa watu wapya waliozaliwa si kwa damu. Jana nilikuonyesha hichi kitabu. Kwa tohara hii ya kuondolewa mwili wa asili na kuvikwa mwili wa roho katika Kristo, maandiko yanasema kwamba tunabadilishwa na kuwa wapya, tunazaliwa kwa upya, si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya watu, bali kwa Mungu. Sasa na kile kitabu cha Yohana 1:13. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ndani nikwambie mambo mawili hapa, utagundua Kristo anakuja katika mwili wa kibinadamu, anakuwa na damu kama mwanadamu. Waebrania anazungumza tena hapo, Waebrania ile 2 tulisoma jana, kwa nafanya recap kidogo, lakini kuna maarifa fulani nitayaongoza hapa. Kusoma kile kitabu cha Waebrania 2:14-15, anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, kwa kuwa sisi mimi na wewe tumeshiriki damu na nini na mwili, yaani mimi na wewe tuna damu lakini pia tuna mwili. Kwa kuwa watoto tumeshiriki damu na mwili. Alafu angalia mstari wa mbele anasemaje? Anasema yeye naye huyo vivyo hivyo alishiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Ah, sikiliza, kuna ufunuo hapa. Yaani kama mimi na wewe leo wanadamu tulivyokuwa na damu na mwili, na Kristo naye ilimpasa naye ashiriki mwili na damu kama sisi. Alafu pale kwenye Warumi anasema yeye asiyekuwa na dhambi akavaa mwili wenye mfano wa dhambi, ili auharibu, ili auhukumu ule mwili, ile dhambi katika mwili. Kwa hiyo utagundua kumbe Kristo anapokuwa katika msalaba anafanya ile tohara kwa ajili ya miili yetu. Kinachotokea ni nini? Kwamba tumekwambia tunaondolewa na mwili wa asili, tunavikwa mwili wa roho. Alafu pale anakazia anasema kwamba kupitia ile tohara tunakuwa ni watu ambao hatujazaliwa, tunakuwa ni watu wapya ambao hatujazaliwa kwa damu ya mwanadamu, wala si kwa ajili ya mapenzi ya mwili, kwa sababu mapenzi ya mwili hayawezi kumpendeza Mungu. Tumezungumza kwenye Warumi pale, anasema kwamba kwa kuwa mwili, tamaa za mwili au mambo ya mwili daima hayawezi kumpendeza nani? Mungu. Lakini tunakuwa si watu ambao tumezaliwa kwa ajili ya mapenzi ya watu, lakini ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Mungu nani? Kristo Yesu, kwa sababu naye alivaa mwili, naye alikuwa na damu kama sisi. Kwa alikuja akabomoa ile chain, akaja akavunja ule muungano wa damu ya asili ya damu na kutupa damu ya asili ya mbinguni, na akatubomoa na kutuondoa kwenye ule muunganiko wa mwili wa asili wa damu na kutuunganisha katika mwili wa asili ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adamu wa kwanza yule alikuwa na vitu vyote vya Mungu. Adamu wa kwanza anapoumbwa, maandiko Mungu anasema akamuumba, akampumzia pumzi, damu na nini, kote ilikuwa kina DNA za Mungu. Ndio maana kusoma kwenye kitabu kingine anasema kwamba mtu asitutabishe, asitutabishe watu ambao tupo ndani ya Kristo, kwa sababu tunavikwa chapa. Maana mtu akiangalia damu ina chapa ya Kristo, akiangalia nini, mifupa ina chapa ya Kristo, kila kitu kimebadilishwa, kimekuwa kama cha Kristo. Kwa hiyo kumbe Kristo anakuja ana break the chain, anavunja unganiko la mwanadamu kusema kwamba amerithi dhambi, amerithi laana, anatuondoa huko, anatuingiza kwenye new covenant, agano jipya, anatuingiza kwenye agano jipya. Agano gani? Kwamba tunakuwa tumekombolewa katika damu ya Kristo, tunakuwa ni wenye damu ya Kristo, lakini tunakuwa tunaingia tena sisi katika mwili wa asili ya damu, tunaingia katika mwili wa asili ya roho, yani Kristo. Na katika hiyo mwili wa asili ya roho lazima tuyatimize mapenzi ya Mungu na lazima tuishi mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Ndio maana katika hichi kitabu anamalizia, nimalizia na hii Warumi anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wao wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Alafu angalia mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Umeona hicho kitu? Sisi hatujanunuliwa, hatujazaliwa tena katika mapenzi ya mwili. Mstari wa 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mnafuata Roho. Lakini mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya Bwana asifiwe. Kwa hakuna mwamini kuishi kwenye dhambi, tunakuwa ni washindi juu ya dhambi kwa kule Kristo kufa ndani ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu tunaondoka kwenye agano la kale, tunaingia kwenye agano jipya, new covenant, ambalo ni new covenant ni kwa mwili wa Kristo na kwa damu ya Kristo. Kwa sisi na sisi tumenunuliwa kwa damu. Sisi sio kwa ajili ya damu ambayo imerisi kwa baba zetu. Mm-mm. Si tena kwa ajili ya baba yetu Adamu. Mm-mm. Hapana, sisi ni kwa ajili ya new covenant, Kristo. Ndio maana tunasema Kristo ni ukamilifu. Kwa kupitia Kristo sisi tunarudi kwenye asili ya Adamu wa kwanza ambaye aliumbwa kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Si unanielewa? Kama unanielewa ukapunga mkono hivi. Amen. Ili tuendelee vizuri, maana tunaweza kuta mafunuo haya Mungu anayoachilia ni mazuri kama nini. Sasa turudi pale kidogo kwenye kile kitabu pia, kile kitabu cha Warumi ambacho nilisema jana tusome, Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kuna jambo pia hapa la pili. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Bali tulizikwa pamoja naye na kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike. Sikia hilo neno, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake ameishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa sababu ya dhambi, na walio hai kwa sababu ya Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msienende kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tena hatui chini ya sheria, tunakuwa chini ya neema na kuishi chini ya neema. Nikakwambia jana kwenye kile kitabu cha Tito, neema ya Mungu ndiyo inatusaidia sisi kuto kuishi maisha ya dhambi. So si kwa jitihada zetu, si kwa jitihada zetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa sababu ya Kristo ndani yetu, na kwa sababu Kristo ndiyo hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya, inatufundisha kukataa tamaa za dunia, inatufundisha kuishi maisha matakatifu, inatufundisha kuishi na kutunza huo utakatifu. Na kwa kule kuishi utakatifu tunaweza kumpendeza Mungu, na kwa kule kumpendeza Mungu tunaweza kuzaa matunda yapatikanayo na uzima, na kupitia hayo matunda yanayopatikana na uzima yanampa Mungu utukufu, na Mungu anapopewa utukufu tunakuwa tunaishi na kuzaa matunda katika kile kusudi ambalo Mungu ametuumba kwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utagundua kwamba mwamini anapokuwa ndani ya Kristo, jambo mojawapo analorejeshwa ili kufikia kusudi la Mungu ni uwezo wa kushinda dhambi, kwa sababu Kristo anapokuja ndani yetu anatupa maadili mapya, anatupa matendo yake ndani yetu.
Kwa hatufanyi sisi, isipokuwa neema ya Mungu inatupa matendo mapya, neema ya Mungu inatupa usemi mpya, neema ya Mungu inatupa mwenendo mpya, neema ya Mungu inatupa namna ya utendaji mpya kabisa. Kwa si tena wewe katika asili, ni wewe katika roho, kwa sababu ya Kristo kukaa ndani yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakuta kwenye kila jambo watu wanaona mbona umebadilika? Sio umebadilika, ni kwa sababu Kristo ameanza kuzalisha matendo mema, matendo mapya, matendo ya roho, sio ya asili ya mwili tena. Ndio maana tunasema katika Yesu tunapata utimilifu na ukamilifu wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza tunalorejeshewa ndani yetu. Hilo ni jambo la kwanza tunalorejeshewa ndani yetu. Kwa utagundua ni possible, ni inawezekana kuishi maisha matakatifu, na si tu kwa sababu ya jitihada zetu, ni kwa sababu ya Mungu na ile neema yake ndani yetu kupitia Kristo Yesu. Inawezekana kuishi maisha matakatifu. Nikikwambia na katika ile Zaburi anasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio ninakuwa, kumbe kuna watakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa ni mtakatifu duniani, mimi ninaweza nikawa mtakatifu duniani. Tunapoyaweka maisha yetu ndani ya Kristo, tunabadilishwa, tunaondokana na mwili wa dhambi na kupokea mwili wa Roho, na katika huo mwili wa Roho kupitia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo anatusaidia sisi na kutupa neema ya kuishi maisha matakatifu, na kupitia haya maisha matakatifu tunampendeza Mungu. Anasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Kwa Mungu anapendezwa na watu watakatifu. Mungu alikuwa anapendezwa na Adamu wa kwanza kwa sababu walikuwa na dhambi, lakini baada tu ya anguko la Adamu kwenye bustani ya Eden, maana kwamba Adamu akajitenga na uso wa Mungu, Adamu akawa mbali na Mungu. Kwa kile tunapotenda dhambi, nilikwambia jana, tunajitenga na Mungu, na tunapokuwa mbali na Mungu, maana yake hatuwezi kuishi maisha matakatifu. Lakini tunapokuwa na Mungu, tunapokuwa na Mungu tunaishi maisha ya nini? Na katika hiyo tunampendeza Mungu, na katika hilo tunaweza kuishi kusudi ambaye ni Kristo kwenye maisha. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili tunasema Kristo anaturejeshea milki yetu wanadamu iliyopotea. Kristo anaturejeshea milki yetu wanadamu iliyopotea. Kristo anaturejeshea wanadamu milki yetu iliyopotea. Kwa sisi kuturejeshea utakatifu na sisi kuturejeshea ule utukufu ambao alikuwa nao Adamu wa kwanza kabla ya anguko, lakini pia anaturejeshea ile milki ambayo Adamu wa kwanza alitawala. Alisema Mungu anambia wewe Adamu utatawala, nenda zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Lakini sisi kujaza nchi, anasema kwamba mkakiishe na kutawala viumbe vyote vya baharini, wa nchi kavu, wa angani na chochote kile. Mungu akawapa, akampa Adamu. Kwa mwanadamu baada ya anguko akapoteza huo uwezo wa kutawala, akapoteza huo uwezo wa kumiliki, akapoteza huo uwezo wa kutisha. Mimi na wewe tunapoteza huo uwezo tunapokaa kwenye dhambi, tunapoteza uwezo wote. Na leo jamani, nikamwambia jana, tunakuwa watu dhaifu mno, kwa sababu ili uweze kuwa mtu mwenye nguvu katika dunia hii, lazima uwe ni mtu mwenye uwezo wa kutawala, uwe ni mtu mwenye uwezo wa kutisha. Yaani vitu vikija, unaambia unaweza kuviamuru vikaondoka. Ndio ukuta Mkristo anahangaika wachawi, kwa sababu ananikaba wachawi, maana yake umekuwa dhaifu. Bwana asifiwe. Yaani ukiona umekuwa, maana yake kuna uwezo ndani yako hauna, umekuwa dhaifu. Unasema watu wananionea sana, watu wananionea sana kwenye biashara, wananionea sana. Kuna mtu anaona biashara yangu ameikalia, unajua wewe ni mtu dhaifu. Ah, umepoteza uwezo wa kumiliki. Lakini ndani ya Kristo tunarejeshewa miliki yetu tuliyoipoteza. Soma na mimi kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 5 ule mstari wa 5 wa 8 mpaka wa 10. Ufunuo mlango wa 5 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Tusome kwa pamoja. Fungua tu Biblia yako. Hili darasa ni la wote. Oh, fungua tu Biblia. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Kuna watu natamani leo warejeshewe na uone kabisa katika haya maarifa ya mapenzi ya Mungu na uwezo wa kutawala, kumiliki, kutiisha vitu vikatokea, kwa sababu ndani yetu tuna Kristo ambaye anakuja kutukamilisha. Tusome kwa pamoja mstari wa 8. Hata alipokwisha hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambavyo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa sikiliza, kwa Yesu anachokuja kufanya baada ya kutununua, anatupa urejesho wa kumiliki. Anasema kwamba ukachinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila nchi, watu wa kila mataifa, ili na wenyewe hao ukawapa, ukawafanya kuwa ufalme. Unapozungumzia mtu kitu cha kifalme, maana yake ni mamlaka, ni mamlaka ya kutawala, particular dominion, ni mamlaka ya kutawala enzi fulani. Lakini si hivyo na makuhani, ili waweze kumiliki juu ya nchi. Kwa sisi tunapokuwa ndani ya Kristo lazima tumiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nakwambia kwenye kule tunarudishwa tena kwenye kile kitabu cha Mwanzo, nasema kwamba akampa uwezo Adam. Kwa hiyo tunarudishwa katika namna ya uwezo wa kumiliki. Ndio maana nakwambia Kristo anaturudishia miliki yetu wanadamu iliyopotea. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaumba mbingu kwa ajili yake, ukisoma kitabu cha Isaya, lakini pia akaumba dunia ili wanadamu wapate kuikalia. Yaani Mungu aliumba mbingu akae mbinguni, lakini akaumba duniani ambayo ni extension, yani ongezeko la mbingu ambayo inaitwa dunia, ili mwanadamu apate kukaa, lakini pia si tu akae, awe mfalme wa dunia. Bwana asifiwe. Yaani mimi na wewe tuliumbwa duniani ili tuweze kuitawala dunia pamoja na uumbaji. Kwa hiyo tumesoma kuanzia kule mwanzo. Maandiko yanasema kwamba Mungu anapomuumba mwanadamu akampa, ingawa sisi ni sehemu ya uumbaji, lakini Mungu akatupa uwezo wa kutawala uumbaji wote ambao unabaki. Na kwa huo utawala au katika namna ya kutawala uumbaji wote, kupitia huo uumbaji sisi tumtumikie Mungu, kupitia huo uumbaji sisi tuishi kwenye kusudi la Mungu, kupitia huo uumbaji tumzalie Mungu matunda. Lakini baada ya anguko mwanadamu anapoteza huo uwezo wa kutawala, lakini katika Kristo Yesu tunarejeshwa tena kwenye uwezo wa kutawala. Bwana Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma Zaburi anazungumza kitu cha ajabu, anasema kwamba Mungu ametufanya sisi. Ngoja ni tusome hiyo mstari. Sasa nikasoma tu mstari ambao Zaburi 8 mstari wa 5 na wa 8 anazungumzia habari za Mungu alivyomuumba mwanadamu katika uwezo wa ajabu mno. Alafu nitakwenda mbele kidogo, nitakuonyesha tena kitabu cha pili cha Waebrania 2:5-10. Unaweza kaandika hizo mbili hapo pamoja, Zaburi 8:5 mpaka 8, au ni kitabu kile cha Waebrania mlango wa pili mstari wa 5 mpaka wa 10. Tusome kwanza, tuanze na hiyo Zaburi alafu tutaenda mbele kidogo. Anasema hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Angalia hicho kitu ndani nikuonyesha kwamba mimi na wewe ni watawala juu ya hii dunia, lakini baada ya anguko tukamuuzia shetani mamlaka ya kutawala duniani. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha huko vitabu vya Agano Jipya anasema kwamba shetani ambaye ni mungu wa dunia hii. Kwa nini anaitwa mungu wa dunia hii? Kwa sababu sisi wanadamu baada ya anguko tulimuuzia shetani uwezo wa kutawala, akauchukua shetani. Lakini katika Kristo maandiko yanasema kwamba lakini katika Kristo ambaye amemnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti, akamnyang'anya na uwezo wa kutawala, ana vitu vyote Mungu ameviweka chini ya miguu ya Kristo. Kwa kila mtu anarudi katika Kristo na kuweka maisha yake katika Kristo, anarejeshewa uwezo wake wa kutawala, anarejeshewa utukufu na heshima ambao kwa huo Mungu alimuumba mwanadamu. Sisi tuliumbwa katika namna ya utukufu na heshima usio wa kawaida, na katika hicho kiwango cha utukufu na hiyo heshima ikatupa sisi kutawala juu ya kile kitu ambacho Mungu ameumba. Kwa ulipo hapo uliumbwa katika utukufu na heshima isiyo ya kawaida kuliko vitu vingine vyote vilivyoumbwa. Na kwa hicho kiwango cha utukufu na heshima ambacho kwa hicho tuliumbwa, maandiko yanasema kwamba Mungu akatupa uwezo wa kutawala katika uumbaji wote ambao Mungu ameumba. Si tu kutawala, kutiisha, si tu kutiisha, kuzaa na kuongezeka.
Kwa hiyo utagundua kuna mfumo Mungu alishamtengenezea mwanadamu ili azae, aongezeke na aijaze nchi na aitishe nchi na atawale katika nchi na kile kilichoumbwa na Mungu akitawale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu, baada ya anguko mwanadamu anapoteza ule utukufu na ile heshima ambayo Mungu alimuumba kwa. Soma kitabu cha Ibrania 2:5-10. Anasema maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaonena, ila Mungu mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawala juu ya kazi za mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake haukusaza. Haukusaza maanake haukuacha chochote, haukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaonja vitu vyote kutiwa chini yake, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwako, akileta wana wengi wafikie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama, mimi nipo hapo na watoto niliopewa na Mungu. Sasa utagundua kumbe, okay, baada ya anguko Mungu anaweka vitu vyote chini ya Kristo. Lakini sisi tukiweka vitu vyote chini ya Kristo, anasema kwamba pamoja na huo utukufu, pamoja na hiyo heshima, ili kila mtu kupitia mateso ya Kristo, kupitia msalaba, na yeyote ambaye atamwamini Kristo apokee huo uwezo wa kumiliki tena. Si unanielewa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo utagundua tunarejeshewa miliki ya kutawala. Unaweza ukatiisha upepo, unaweza ukatiisha mimea, unaweza ukatiisha chochote kile, kwa sababu wewe umevikwa utukufu na heshima katika Kristo wa kuweza kutiisha kila uumbaji ambao Mungu ameumba. Ukisoma kile kitabu nasema kwamba walipokuwa wanafunzi wa Kristo wamefika katikati ya bahari, upepo ukawa upepo wa mbisho, alafu Kristo akawa anakuja, anasema Bwana mkubwa, tunaangamia. Hapo akaamka akasema, upepo tulia. Hapo anasema huyu mtu gani hata upepo unamtii? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo, lakini si tu uwezo, anamiliki, si umiliki tu, ana utawala juu ya kila kilichoumbwa. Kwa utagundua tunapokaa ndani ya Kristo tunarejesha uwezo wetu wa kutawala tena. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kutuonea sisi watu tuliokuwa na Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutuvuruga sisi tulio watu na Mungu. Hakuna chochote kile sisi watu ambao tumekaa ndani ya Kristo kinaweza kutubadilisha. Hakuna nyakati zinaweza kutubadilisha. Hakuna mtu anaweza kutubadilisha. Hakuna mwili unaweza kutubadilisha. Tunaweza tukautisha mwili, tunaweza tukatiisha watu, tunaweza tukatiisha nyakati, nazo nyakati zikatutii, kwa sababu tuna uwezo wa kutawala. Tumerudishiwa miliki yetu iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Vitu haviongezeki, tunasema sasa naamuru vikaongezeka, vikaanza kuongezeka. Ndio maana tunasemaga pepo toka, anatoka. Kwa nini? Tuna uwezo ndani yetu. Na ugundua sio wewe, isipokuwa ni Kristo ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mafundisho wiki iliyopita tulifundisha kitu kimoja kikubwa sana, ni kwamba Mungu alipoumba dunia alitamani Mungu aje kutawala duniani kupitia mwanadamu. Yaani Mungu autawale ulimwengu kupitia mwanadamu. Ndio maana anamuumba mwanadamu afu anampa dominion. Kwa hiyo unachogundua aliyekuwa anatawala dunia si Adam, ila ni Mungu ndani ya Adam. Kwa hiyo unagundua sisi sio sisi tunaotawala, sio sisi tunaotiisha, sisi tunaomiliki. Ni Kristo ndani yetu anatufanya tuanze kutiisha na kumiliki. Bwana asifiwe. Kwa tunapokuwa ndani yetu tuna Kristo, tunaweza kukatisha vitu vikatokea. Tunaamuru pepo toka, likamwachia. Tunaamuru uumbaji ukae upande wetu, unakaa upande wetu. Soma maandiko, maandiko yanasema watu waliotembea na Mungu katika maandiko wanatufundisha walikuwa wanaamuru vitu vikatokea. Joshua anasema jua simama, siku tatu jua likasimama. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ule uwezo. Na ule uwezo unatokanaje? Ni kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu. Kwa Kristo anapokaa ndani yetu anatupa uwezo wa kutiisha, Anatupa uwezo wa kuzaa na kuongezeka, anatupa uwezo wa kutawala kile kitu ambacho Mungu amekiumba. Ndio maana nakwambia ndani unapokaa ndani ya Kristo ni lazima kuzaa na lazima kuzaa sana. Kwa kama umekaa ndani ya Kristo uzae, maanake kuna shida katika mahusiano yako na Kristo. Kwa sababu jambo moja hapo anakuja kurejesha Kristo ni ndani yetu uwezo wa kuzaa. Anasema zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Kwa kumbe kuna uwezo wa kuzaa sana na kuongezeka na kujaza nchi, sio katika tu namna ya uzao, no, katika namna ya kuwaleta watu wengine kwa Kristo, sio tu katika namna ya kuwaleta tu watu wengine kwa Kristo, lakini katika namna ya mazao, katika namna ya biashara, katika namna ya kile kitu ambacho Mungu ametupa, tunaweza tukazaa na kuongezeka sana, lakini sisi tu katika uwezo wa kuzaa na kuongezeka sana na kutiisha, na si tu kutiisha na kutawala. Kwa hakuna ambacho kitaenda against nature, against namna ambavyo tunaweza tukiamuru kikao. Nyakati zinaenda hivi, unaweza ukaziamuru zirudi zije kwa upande wako. Bwana sifiwe. Si wewe, Kristo ndani yetu anayetawala, Kristo ndani yetu anayemiliki, kwa sababu Kristo ni mtawala wa vyote na vitu vyote vimewekwa ndani ya Kristo, na kwa sababu uumbaji wote na yeye Kristo ndiyo muumbaji, kwa anatupa uwezo wa kuutawala uumbaji wake. Kwa sisi tena isipokuwa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta tunaanza kuishi kusudi la Mungu na tunazaa matunda katika kusudi la Mungu, ni kwa sababu tumepata urejesho wa namna ya kumiliki. Hofu inatoka wapi wakati ndani yako na uwezo wa kumiliki? Taabu na machozi yanatoka wapi ikiwa ndani yako na uwezo wa kumiliki? Lazima tufike mahali kwa sababu ya Kristo kaa ndani yetu uongezeke katika kimo cha kuishi maisha yaliyo katika kimo cha Kristo, cheo cha Kristo. Kipi cha kutiisha, kipi cha kuongezeka, kipi cha kuzaa na kuongezeka, kujaza nchi, lakini pia kutawala kile kitu ambacho Mungu ameumba. Kwa maana yake tunarudi kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28 mpaka 31, ili tuweze kukaa katika Kristo. Kwa Kristo anakuja na tukamilisha, ili turudi kwenye asili ya uumbaji wetu, yaani Adamu wa kwanza kabla ya anguko. Bwana Mungu, Bwana asifiwe. Kuna kuta kila kitu lazima kitawale, lazima tukitiishe, lazima mazingira yatutii. Unaweza kusema tu miti, kaa upande wangu, pigana upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Upepo, wewe upepo, kaa upande wangu, alafu unashinda vita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya vitu vya ajabu kwenye maandiko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa ndani yao, Kristo anakaa ndani yetu, na kwa Kristo kaa ndani yetu tunaweza tukazaa tukaongezeka, tunaweza tukatawala, tunaweza tukatisha chochote kikatutii. Mwili kwanza, unaweza kusema mwili sasa ninaamka, kaa, mimi naondoka. Na kwa mchungaji anasema kwamba ukiona hata asubuhi naamka maombi, mwili hautaki kuamka, anasema sasa wewe mwili nitakukuta, unaondoka. Bwana asifiwe. Kama mwili nataka ulale, unasema sasa wewe mwili nakukuta, unaondoka. Maana unaweza kutawala mwili wako, jambo la kwanza. Unaweza ukatisha mwili wako. Kwa hiyo mwili unataka kupeleka kwenye dhambi, unasema mimi sio wa dhambi, mimi ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo viungo vyangu ni kwa ajili ya mali ya Mungu, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nyamaza mwili, tulia ulipo. Unakuja kwenye uumbaji, unaweza wewe uumbaji, tulia, kaa upande wangu, afu uumbaji kwa kutii. Tunarejeshewa uwezo wa kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanaweza kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa usibabaishwe, usiogopeshwe na kitu chochote kile. Tunapokaa ndani ya Kristo tunaweza kutawala, tunaweza kutawala, tunaweza kutawala, kwa sababu ndani ya Kristo tunarejeshewa kile kiwango. Kuna pointi nataka udake hapo. Katika Kristo tunarejeshewa ile heshima na utukufu. Anasema alimvika mwanadamu heshima na utukufu, na kwa hiyo heshima na utukufu akatawala katika Zaburi. Lakini ukizungumzia katika Ibrania anasema kwamba katika Kristo amemfanya kuwa mkubwa, amemfanya kuwa mkuu kuliko malaika, na katika huyo Kristo amemvika heshima na utukufu, na katika hiyo heshima na utukufu anatawala katika mambo yote. Kwa hiyo hakuna namna mwanadamu anaweza kutawala kumiliki isipokuwa amevikwa heshima na utukufu inayopatikana ndani ya Kristo. Kwa Kristo kaa ndani yetu anatupa heshima na utukufu, na katika hiyo heshima na utukufu tunajikuta tunatawala juu ya nchi. Anasema nimeumba nchi kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo chochote ambacho kimeumbwa hapa ni cha kwetu. Kuhusu kuanzia sisi mwili yetu lazima tuitawale. Yaani wewe unaweza kutawala mwili wako. Ukisoma kitabu kingine Mtume Paulo anasema kwamba ninautaabisha mwili wangu, ninapiga ngumi kama mtu ambaye hapigi upepo, yaani kama mtu anayepiga ngumi, nikiutaabisha mwili wangu kwa ajili ya Kristo, nisiwe baada ya kuhubiri mimi ni mtu wa nini au kataliwa. Kwa kuna namna tunarejeshwa kiwango cha kutawala, kiwango cha kuzaa na kuongezeka katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaweza kusimama, tunaweza kusimama tu.